Bila shaka wote mpenzi mtazamaji, siku nyingine maridadi kabisa, na leo nataka kupiga gumzo na kocha ama assistant coach wa timu ya Shalom ya Set ambaye niko na yeye hapa, tupige gumzo naye moja mbili tatu, tusikie ametuambia nini. Maanake unajua yeye ni mwanamke, yeye ni assistant coach wa timu ya wanaume, timu ya Set, na anafanya shughuli moja amazing sana. Yuko hapa anaitwa Emily Odinga. Mambo vipi kochari?
Niko fiti kabisa.
Kwa salama kabisa.
Kabisa kabisa.
Shughuli pale ya Set inakupeleka namna gani?
Shughuli si mbaya.
Endelea vizuri, vijana wanasemaje?
Vijana wako fiti, wamejituma. Sasa tuko namba 6. Last season tulikuwa red zone, so tuko fiti kabisa.
Wewe ni coach, assistant coach mwanamke, vijana wanakuchukuliaje? Wanakuheshimu? Kwanza kabisa pia ukianza ilikuwa kwaje?
Hey, nikianza ilikuwa noma juu sina sauti kubwa vile kama vile makocha wengi ukuwa nayo.
Ndio.
So the first training session nakumbuka vijana walikuwa wakiniangalia wanashangaa, ha, msichana akuja kutuambia nini? Kwanza huyu msichana ni nani? I think hata the first day walikuwa akisema, leo kocha amekuja na demu yake. Unaona? So kuna ile wanakuangalia wanaona kidogo huwezi kuwa coach. So nilipowafanyisha first training session, sasa after session ndo aliona, kumbe alikuwa coach. Sauti tu ile kubwa hana, lakini kumbe alikuwa coach. Kwa sababu whatever results niliweza kupata kutoka kwao ndio iliwafanya wakaona, kumbe alikuwa coach. So being a woman in a men's team inabidi kila siku ni kama unajiprove, kwa sababu wanakuangalia, wanataka kukulinganisha na the male coaches, of which hatutoshani, hatufanani. Mimi ni female, yeye ni male.
Na labda society na pia maybe I can talk about your parents, wanachukuliaje?
Hey, mzazi wangu mpaka sahii bado anashtuka tu. Kila siku anakwanga akiniuliza, na mmeenda game imekuwaje? Kwanza nilipomwambia tulienda game Gatina, kaniuliza sasa huku utakuwa safe? Mwambia niko sawa. So bado kuna ile uoga fulani ya you're a woman in men's spaces. So kuna ile kauoga wanashangaa, you're going to be okay, are you safe? Ni perception tu ya society, kwa sababu for so long football has been associated with all the nasty things you can think of kwa society. So when women get into such spaces, kidogo mzazi anaona ni kama hauko safe for some reason. Anaona ni kama you're going to be taken advantage of, you're going to just experience bad things because you're a woman in a field of men. I love to mentor youth. Napenda kuona youth wakiachieve potential yao, kwa sababu hii maisha masaa ingine tunataka mtu tu anakusukuma. Like unajua nini unataka kufanya, unajua mahali unataka kufika, lakini hauna enough strength ya kujisukuma wewe mwenyewe. But ukipata mtu mwenye anakusukuma, anakuencourage, kwa sababu football ni identity. Kuna mtu hii maisha hana chochote, lakini atakwambia mimi ni footballer, mimi kwa ball mimi ni mkali. That is maybe the one thing huo msee anajua I'm good at. So kama anajua I'm good at in football, hiyo imempatia some sense of identity.
Labda utaongeleaje maybe football ya wasichana pale mashinani ikoaje, na maybe unaweza waambia nini wasichana ambao wanataka kuingia katika football kama wewe?
Pale mashinani sio rahisi, especially kwa wasichana. Juu ukiangalia number one, sio wasichana wengi wanacheza hii football mashinani. So most of the girls kama wadogo under 13, under 15, they are forced to play with men. Unaona, they are forced to train like men. Unaona, so that aweze kucheza hiyo football. Juu pengine tuko watatu, sisi tunapenda football, we cannot form a team. Unaona, so itabidi niende timu ya wanaume niwaambie, tucheze basi. Pale hata akikutako linabidi unaamka, ni umesikia uchungu, lakini inabidi unajikausha kama mwanaume, unaona. So there are very few, na ndio maanake kidogo haichezeki huko chini, unaona, because inabidi wakuje wacheze na the men.